Karibu tena mtazamaji, na takriban asilimia 25 ya changamoto zote za kiusalama nchini hutokana na mizozo ya umiliki wa ardhi. Waziri wa Usalama wa Kitaifa Dr. Fred Matiang'i amesema kuwa ni kutokana na hali hiyo ambapo serikali imejitolea kuisaidia Tume ya Ardhi nchini kutekeleza majukumu yake. Waziri alisema hayo wakati alipozindua mpango mahsusi wa tume hiyo wa miaka 5.
Wadau katika sekta ya ardhi wana matumaini ya usimamizi bora wa ardhi ya umma kufuatia uzinduzi wa mpango kabambe wa miaka 5 wa Tume ya Ardhi nchini.
You've seen the kind of land grabbing that we've witnessed in this country in the last couple of years. We need to put a stop to it. And the best way to sustain this is by ensuring that all school land is titled.
Two title deeds, three title deeds. So it was difficult to know which land belongs to who. I think these two issues should be addressed by government to ensure that we do not have problems with the land.
And we would like them to be funded so that as much as they acquire land for strategic government projects, they can also ensure that this land is vetted so that we do not lose it again to grabbers.
Mwenyekiti wa tume hiyo Gershom Otachi alisema wanatumai kufanya majadiliano na wadau wote kushughulikia mizozo ya ardhi katika ngazi za kitaifa na kaunti.
We as a commission are committed to constructive engagement with our stakeholders, and the main stakeholder is national government, followed by county governments, because we manage land for national government and for county governments.
Waziri wa Usalama wa Kitaifa Dr. Fred Matiang'i alisema changamoto za usalama wa kitaifa zinaendelea kuvuruga utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya umma.
Titles on top of titles and so on. 25% of our internal security challenges are related to land, land ownership, the grabbing, the fraud, and so on, relating to land. That is why when we have conversations such as we are having here, and when we do activities such as we are doing this morning, it's very good for the country and it's very good for the security of the country.
Pia alihimiza tume hiyo kuhakikisha kwamba taasisi za umma zinatayarisha orodha ya ardhi zao ili kuepusha mizozo.
I know you have required of all of us to develop an inventory of the land that we own. I ask you to push us a bit more. Some of our departments have not done that. Some of our departments have not completed and they don't know how much land they own and where they own it. And this is what creates vulnerability.
Mpango huo utatoa mwelekeo kwa tume hiyo kutekeleza malengo yake katika kipindi cha miaka 5 ijayo.